Kwa hivyo jambo la ndoa, kadhia ya kuoa, jambo hili ni moja ya jambo linalofahamisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Alafu Mungu anaelezea kwa nini uwepo wa mke, kwa nini uwepo wa ndoa, kwa sababu utulivu unapatikana kwa sababu ya ndoa. Alafu jambo la ndoa lina mawadda, lina upendo, lina kuoneana huruma, na hayo yote la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kuna dalili za uwepo wa Mungu lakini kwa watu wenye kufikiria. Suratu Rum aya ya 21. Kwa hiyo aya hii inatuelezea umuhimu na uzito wa jambo la ndoa, na kwa nini jambo la ndoa lisiwe jambo muhimu, wakati jambo la ndoa ni jambo la kutengeneza mahusiano ya kisheria. Mahusiano ya kisheria yanatengenezwa ni ndoa. Nyote mnatambua ya kwamba wanyama vile vile wanalo tendo la kujamiiana. Ngedere ajallakumullah wanalo tendo la kujamiiana. Mbwa ajallakumullah, Mungu awatakasheni, wanalo tendo la kujamiiana. Simba na wanyama wengineo. Lakini jambo la jimaa ndani ya Uislamu Mungu amelitengeneza na akaliweka liwe lina mahusiano ya kisheria, silatun shar'iyya. Mungu amelitengeneza liwe na mahusiano ya kisheria, liwe limewekwa kwa taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mahusiano ya mume na mke ni mahusiano yaliyotengenezwa katika Uislamu, yaliyowekewa taratibu, kwa sababu tendo la jimaa ni tendo la kimaumbile. Mungu akaona asiliache hivi hivi, akaliwekea taratibu za kisheria. Na kwa sababu ya taratibu za kisheria zilizowekwa, ndiyo maana ukaona jambo la ndoa ni ayatun min ayatillah, na ndiyo maana ukaona jambo la ndoa ni amrun mubarak, ni jambo la baraka, ni jambo la kheri.